Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wenzangu kuunga mkono bajeti hii iliyopambanua mambo mengi kwa ustawi wa jamii yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa niipongeze serikali hii ya awamu ya sita kwa mambo mazuri yanayofanyika katika wilaya yetu, kwa maana wilaya ya Mbinga, halmashauri ya Mbinga vijijini. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu jimbo la Mbinga vijijini lilisimama kwa maendeleo. Tulikuwa hatuna hospitali, tulikuwa hatuna vituo vya afya, tulikuwa hatuna njia. Barabara yenyewe ya lami ambayo imetuunganisha tumeipata mwaka juzi. Kwa hiyo kwa muda mrefu wilaya ile na jimbo la Mbinga vijijini lilikuwa kama limetengwa. Lakini niishukuru sana serikali ya awamu hii ya sita, sasa na sisi tunatembea, tunaanza kukimbia. Mambo ni mengi bado, lakini sasa kwa haya yaliyofanyika, kwa kweli tuna haja kwa niaba ya wananchi wa Mbinga vijijini kuishukuru sana serikali. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Mbinga vijijini ni wakulima, ni wachapakazi kweli kweli. Hata maneno yanayosemwa hapa kuipongeza serikali kwamba wamepata mazao kwa maana ya mahindi kwa bei nafuu, sehemu kubwa ya uzalishaji wa mazao yale yalitoka Mbinga, hasa hasa Mbinga vijijini. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi hawa wanatumia muda mrefu sana kutembea kufuata huduma za kiutawala. Ofisi za halmashauri ya Mbinga, jimbo lenyewe la Mbinga vijijini lipo kama mwezi hivi. Upande mmoja, ili wafike kupata huduma lazima wapite jimbo lingine au halmashauri nyingine ndipo waipate halmashauri yao kupata huduma. Wanatumia muda mrefu sana, ni zaidi ya kilomita 100, wengine wanatembea kilomita 80 na wengine wanatembea kilomita 70. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nayazungumza haya kwa sababu gani? Ilitupa wakati mgumu sana wa kuamua wapi tujenge halmashauri. Ni mpaka pale Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika na kutoa maelekezo, na bahati nzuri alitoa ahadi pale kwamba sasa hatuwezi kufika muafaka wa kusema mahala gani tutajenga halmashauri. Wacha hii halmashauri ijengwe upande huu, siku zijazo upande ule mwingine tutawatafutia halmashauri yao, kwa sababu ni ukweli kabisa jimbo lile ni kubwa sana. Sasa leo Mheshimiwa Spika, nimesikia majibu hapa ya serikali kwamba sasa tunaimarisha miundombinu ya zile halmashauri zilizoanza kujengwa. Sisi halmashauri yetu haijaanza leo, ni halmashauri ya muda mrefu. Kwa hiyo majibu yale Mheshimiwa Spika yasiwe ya ujumla. Zipo baadhi ya halmashauri zinapaswa zitazamwe kwa jicho la huruma na kwa namna ya upekee. Yasichukuliwe majibu yale kwamba sasa serikali inajenga miundombinu. Kweli ziko halmashauri zina kata 8 hizo, ukitoa majibu haya kwa kweli ni halali kabisa. Lakini halmashauri yenye kata kubwa kubwa 29 mpaka 30, ukitoa majibu yale kwa kweli Mheshimiwa Spika hatutendi haki kwa Watanzania hawa. Kwa hiyo niombe sana wazo lilo la mgawanyo wa halmashauri na hususani halmashauri ya Mbinga lipewe kipaumbele, kwa sababu haiwezekani mwananchi atoke upande mmoja wa halmashauri atembee afike halmashauri nyingine, anaruka yani sehemu ambapo anatoa huduma yeye pale anamwambia a, we hapa sio pako, anaenda tena upande mwingine ndio anaenda kupata huduma. Tunampotezea muda, hatumtendei haki.
Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, nafahamu nia ya serikali ni kuimarisha ofisi hizi, lakini hatuwezi kuimarisha hizi ofisi zenye maeneo madogo ya kiutawala tukawatesa wale wenye maeneo makubwa ya kiutawala. Naomba na wao tuwaone kwa jicho la upekee. Hilo linaenda sambamba na mgawanyo wa kata. Mheshimiwa Spika, ziko kata unatembea kilomita chache sana. Lakini na mfano wa kata yangu ya Litumba Ndiosi, kutoka mwanzo hadi mwisho ni zaidi ya kilomita 100. Sasa ukiseti kituo cha afya sehemu fulani, huyo mwananchi anatumia pia muda mrefu kufuata hiyo huduma. Mheshimiwa Spika, sio kwamba labda unaweza ukafananisha make maeneo mengine yana maeneo makubwa ya utawala watu ni wachache. Mimi Mbinga vijijini watu wapo wengi, zaidi ya watu 350,000 kwa sensa iliyopita hapo. Kwa hiyo kila kijiji au kila kata utakuta watu zaidi ya 25. Hii ni vijijini. Kwa hiyo watu wa mjini wanaweza kushangaa, mbona huyu bwana anaongea mambo vigani wakati mimi na watu. Kwa vijijini ukiwa na kijiji chenye watu kata yenye watu 25,000, hiyo kata ni kubwa sana na maana yake imetawanyika sana. Kwa hiyo wazo la kuigawa hiyo kata ni lazima lipewe kipaumbele sana. Kwa hiyo mimi nina kata hapa ambazo ziko za namna hiyo. Nina kata ya Mkumbi, nina kata ya Matiri, nina kata ya Maguu, nina kata ya Langilo, nina kata ya Nyoni, nina kata ya Litembo, nina kata ya Mkumbi, nina kata ya Litumba Ndiosi na kata ya Linda. Kata hizi Mheshimiwa Spika ni kubwa sana. Na kwa maana tukizigawa hizi kata tutaenda kupata halmashauri yenye kata 40 mpaka 48. Ni halmashauri kubwa sana kwa vijijini. Na ndio pale ninaposema, na ndio pale Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa maelekezo kwamba makao haya tuyajenge upande huu na upande ule mwingine tutapata kupata halmashauri nyingine. Niombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wale wanaendelea kuniulizia hili. Hoja yangu nyingine Mheshimiwa Spika ni swala la posho za waheshimiwa madiwani. Mimi niishukuru sana na niipongeze sana serikali kwa maamuzi yale ya kuchukua jukumu lile la kuchukua wajibu wa kuwalipa madiwani kutoka kwenye halmashauri na kuileta kwenye serikali kuu. Limetoa mzigo mkubwa kwenye halmashauri. Kwa hiyo ombi langu, mwaka jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana hapa ndani mpaka Mheshimiwa Spika ulitoa maelekezo. Kwa hiyo matarajio yangu mimi, ule mkutano mkubwa ule wa mwaka jana ule hauwezi kwenda hivi hivi. Lazima kazi ifanyike kutoa majibu ya zile hoja za waheshimiwa madiwani mwaka jana, ikiwemo la kwanza kuwaongezea posho, kuwaongezea kiasi cha mshahara waheshimiwa madiwani. Na hili liende sambamba na waheshimiwa na wenye viti wa serikali za vijiji na mitaa. Mheshimiwa Spika, watu hawa wanafanya kazi kubwa sana kwenye vijiji vyetu, lakini pia kwenye mitaa yetu. Lakini mpaka sasa kuna baadhi ya halmashauri zimewatambua watu wao kwa kuwapa posho za kila mwezi, lakini halmashauri nyingi hazijafikia hapa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, mwaka huu na bajeti hii isipite bure bure, tuwaone hawa viongozi na wenyewe ni viongozi kama tulivyo sisi. Eneo jingine Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu tumeenda vizuri na tunaishukuru sana serikali. Sasa tunajenga hospitali ya wilaya, tulikuwa hatuna, lakini tumepata vituo vya afya viwili kupitia tozo na mapato ya ndani, tunajenga kituo cha afya kimoja. Lakini tuna eneo kubwa la zahanati. Vijiji vyetu vingi havina zahanati. Wananchi wamejipiga piga sana. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30.
asante sana. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Spika, tuna maboma 38 yako kwenye hatua tofauti tofauti. Niombe serikali iunge mkono juhudi hizi za wananchi, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Aziza Mangosongo amesimama kidete kuhakikisha zahanati hizi tunaenda kuzikamilisha ili wananchi wetu wa jimbo la Mbinga vijijini wapate huduma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante.